Siku chache zilizopita wimbo wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize uliondolewa katika mtandao wa YouTube, ambapo wimbo huo wa UNO warejeshwa YouTube, siri nzito yawekwa hadharani. Ili ufahamu zaidi, basi ni kusihi tu kuendelea kubaki Leo TV. Wimbo wa UNO wa msanii wa Tanzania Rajab Abdul maarufu kama Harmonize umerejea. Novemba 20, 2019, wimbo huo ulionekana kuondolewa katika mtandao wa YouTube baada ya mtayarishaji wa muziki nchini Kenya Magix Enga kudai ni mdundo wa wimbo wake wa Dudang. Kutokana na hilo, Novemba 17, 2019, Enga alimuomba Harmonize kufuta wimbo huo katika mtandao huo wa kumpa wiki moja na kuahidi kuwa asipofanya hivyo angechukua jukumu hilo mwenyewe, na hata ulipopotea alikiri kuhusika na hilo. Hata hivyo, leo Jumatatu Novemba 25, 2019, wimbo huo umeonekana kurejea, huku Enga akiwa mmoja wa watu anayeupigia debe watu waangalie na kusikiliza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Enga ameandika, kila mtu aseme UNO. Sasa unapatikana YouTube katika audio na video. Hata hivyo, tulivyotafuta uongozi wa Harmonize kuweza kujua kimetokea nini hadi kurejeshwa, kwani waliahidi kufuatilia wakati ulipofungiwa, lakini simu zao ziliita bila kupokelewa. Katika taarifa hiyo iliyoandikwa na mmoja wa meneja Harmonize alisema, tumepata taarifa kutoka YouTube kwamba mtu mmoja ambaye inasemekana kutoka nchi jirani ya Kenya mmetuma barua pepe kudai umiliki wa wimbo wetu pendwa wa UNO. Aidha, kwa taratibu zao YouTube ni lazima wauweke private wakati wakiendelea na taratibu za kujiridhisha juu ya madai hayo, na kama uongozi wa Harmonize tayari tumeshawaeleza wataalamu wetu wa kisheria kufuatilia hili kwa kina. Na hatimaye sasa wimbo huo umeachiwa na unapatikana katika mtandao wa YouTube. Ni kusihi kuendelea kufuatilia Leo TV kwa taarifa mbalimbali kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo, ili uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali.